Kwingineko, wito umetolewa kwa mangariba kufuata taratibu mahsusi inayohitajika hususan kwenye mila na itikadi miongoni mwa jamii ya Wabukusu. Huku msimu wa kuwapasha wavulana tohara ukiendelea, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya amewataka polisi kutohujumu mchakato mzima, huku mangariba wakitakiwa kutowaathiri kwa lazima watu ambao wametoka katika jamii tofauti. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Nyimbo hizi huanikiza kwa mahadhi na lahani ya kipekee, ishara kwamba wavulana kutoka jamii ya Bukusu wako tayari kukutana na kisu cha ngariba. Ni sherehe iliyofungamanishwa na mila na itikadi za jamii hii.
Kabisa ndakhupanga khuri bali okhuwa ikhabi, okhuwa luyulo, okhuwa ekasi, okhuwa emali.
Wavulana husimama wima, ishara ya ujasiri na kuvuka daraja la damu changa hadi utu uzima.
Hoja ilifanya tukaamua mtoto asiende hospitali. Sisi mzee hakuwahi kutupeleka hospitali sisi wote.
Mtoto yangu sipelekingi hospitali, wanatayarisiwanga tu nyumbani kama siku ya leo.
Swala ibuka linalojitokeza ni kupashwa tohara kwa lazima kwa watu wasiokuwa wa chimbuko la jamii ya Wabukusu.
Sisi watayarishaji iko tu tabia moja, bora mtu ametoa nguo, huyo lazima tumtayarishe. Mimi siwezi kuenda kwa mtu yako kwa nyumba nimwangukie. Mimi naweza kukaa nyumbani, naambiwa tumeshika mtu fulani huwa anafanya namna amefika umri ya kutahiri, na sio kabila yetu, pengine ni Mteso ama Turkana, wakati tulikuwa tunaishi hapa. Huyo kama mpeleka mtoni ametoa nguo, mimi namtahirisha kwa sababu ametoa nguo.
Kuwapasha watu tohara kwa nguvu kwa hii kaunti yetu ya Trans Nzoia, kule Bungoma, sehemu zingine. Ningependa kusihi watu wetu wa jamii yetu tusifanye hivyo, maana pia itaweza kuwaudhi miungu na kuudhi wale ancestors wetu ambao walileta hizi mila kwetu.
Hata hivyo, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya, ambaye alikuwa miongoni mwa walioshiriki kupiga mtindi wa kiasilia, aliwataka polisi kutowakamata baadhi ya waandalizi wa sherehe hizo.
Hata sisi wakati tulikuwa watoto wadogo, mama kama aenda kulima na hana mtu wa kumwangalia mtoto, sisi wenyewe ulikuwa unapewa busaa na unalala kabisa. Mama anafanya kazi masaa 5 anakuja na kuamsha na kubeba kama umelala. Hatukufa tu hapa, mimi nimekuwa governor. So watafute ile pombe nyingine, ile ni methanol, ethanol, ile ambayo ni sumu inaua watu. Lakini kuja kusumbua wazee wamekaa chini na kanyungu kidogo wanakula busaa, tafadhali mila yetu haiwezi kuwa complete bila hiyo kitu.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Trans Nzoia.
Ujumbe ni kwamba wasitahiriwe kwa nguvu, yani wasisukumwe kutahiriwa.